Tafadhali subscribe.
Hongera. Piga kelele. Oyo.
Halo mtazamaji wa KSTV popote ulipo, Mungu akubariki sana kupitia kipindi chetu pendwa kabisa Gospel Time Street by Street. Siku ya leo nimekuleta Segerea, mtaa wa Migombani. Nimekuja kukutana na mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini anafanya mambo mengi. Leo utaweza kumtambua vizuri kupitia KSTTV. Sasa naelekea kwake, tafadhali kaa hapo hapo. Kama nilivyokuambia, siku ya leo nimekuja huku Segerea katika mtaa wa Migombani. Nimemfuata mtumishi wa Mungu hapa ambaye anaitwa Veronica Kimondo, na Veronica Kimondo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini Veronica Kimondo pia ni mtangazaji wa Wapo FM Radio katika kipindi cha Meza ya Busara na kipindi cha watoto. Leo nikasema nifunge safari kutoka kule Kimara Temboni mpaka hapa Segerea, mtaa wa Migombani, kama kipindi changu kinavyoelekeza Gospel Time Street by Street. Leo nimekuja kujiachia hapa nikiweza kupiga story mbili tatu za gospel na mtumishi wa Mungu hapa ametrend sana. Nikasema siwezi kuvumilia. Yaani kutoka East Africa kwenda wapi, mitandao yote ya kijamii, yani fujo nyingi, fujo nyingi. Na mimi nikasema niingie humo humo kwenye zile fujo niweze kumfuata hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Na kazi zako na huduma yako. Vipi? Tumeona kuna wimbo mpya umeutoa, na wewe unaweza kukanusha kusema sio mpya, ila kwa anayeutazama, anayeupokea anaona kitu kipya. Wimbo wa wanawake. Huu wimbo una muda gani mpaka sasa?
Huu wimbo tangu mwaka jana tukiwa tunaelekea kwenye Krismasi ndipo ambapo niliuachia. Kwa hiyo huu wimbo sio kwamba ni mpya kwamba nimeutoa mwaka huu, ni wimbo wa mwaka jana. Ila sasa kwa mwaka jana watu walikuwa hawajaujua sana, lakini mwaka huu unaona sasa kila mmoja ameuchukua sasa kama ni sehemu ya furaha yake, hasa wanawake.
Mtazamaji anakutazama na haamini kama wewe ungeweza kutoa wimbo wenye ujumbe mzito kama hasa ile chorus imebeba ujumbe mzuri. Hongera, hongera. Hebu piga kidogo.
Hongera, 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 hongera.
Hongera mama, hongera mwanamke, hongera sana. Popote mlipo, Veronica anawaambia hongera. Na mimi hapa nachukua fursa ya kuwaambia mama yangu mzazi hongera popote ulipo. Vipi, tunaelekea sasa kwenye sikukuu ya wamama wote, wanawake wote duniani. Kwa hapa Tanzania, wewe kama wewe ungependa kuwaambiaje?
Kwanza niwaambie tu wanawake kwamba niwape hongera, lakini pia niwaambie kwamba mwanamke popote pale alipo ajiamini, yeye ni chombo cha thamani, mwanamke anaweza. Kwa tunapoelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, napenda nichukue nafasi kuambia wanawake wote ambao wamejipanga kabisa kujizatiti kwa ajili ya kuleta maendeleo chanya kwenye taifa letu la Tanzania, basi wajiamini na wasonge mbele, wasikubali kurudishwa nyuma. Huu ni mwendo wa kusonga mbele, hamna kulala.
Huu ni mwendo wa kusonga mbele, hamna kulala. Veronica Kimondo, wewe ni mtangazaji wa Wapo FM Radio, kipindi chako cha Meza ya Busara na kipindi cha watoto. Unamwambiaje mtazamaji anayefuatilia Wapo FM Radio kwa ukaribu sana na leo amekuona kupitia KSTTV kwa habari ya wamama? Point kabisa pale, na utakuwa lini kwenye kipindi chako ili aweze pia kukufuatilia?
Kila Jumamosi napokuwepo kwenye kipindi cha watoto, mimi nikiwepo pale Wapo Radio nakuwa kama mama wa watoto, kwa sababu mimi ni mama mlezi, kwa sababu watoto nawapenda sana, kiukweli nawapenda sana, na niwashauri, niwasisitize wamama tuendelee kupeana company, tuungane mkono, tushirikiane, tuweze kufanya mambo yaliyo mazuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia wadau wangu pamoja na wale ambao wanafuatilia Wapo Radio na wale wanaofuatilia chaneli yangu ya YouTube ya Veronica Kimondo kwa ajili ya huduma zangu mbalimbali, niseme tu kwamba neno langu ambalo ni la msingi sana hasa wanawake, kwamba tuache unafiki, tupendane, tushirikiane. Yale ya zamani ya mtu anakaanga maandazi amejificha ndani ili mwenzake asimuone akaja kukaanga, yamepitwa na wakati. Ni muda wa kushirikiana, kutiana moyo, kuweka kampani ili kazi ziende. Kwenye maendeleo panahitaji mshikamano.
Kuna swali, kuna jambo umeongea hapo, wanawake waache unafiki. Ni wanawake hata waliookoka wana unafiki au ni baadhi?
Nimewaelezea wote kwa sababu mwanamke, nikizungumzia mwanamke hata kwenye maadhimisho tunayoelekea hayatoadhimishwa na walokole tu au watu wa aina gani. Tutaadhimisha wote, wapagani, waliookoka, wote tutaadhimisha wiki ya wanawake duniani. Lakini ninachozungumza kwamba mwanamke yeyote ambaye anajitambua ni mwanamke asimame imara, aache tabia za ubinafsi, kwa sababu ubinafsi hauleti maendeleo. Kwa hiyo tushikamane, tudumu pamoja. Ambaye anaona yeye anajua kitu, basi na yeye amthamini na yule asiyejua, ili tuweze kushikamana tufike mbali zaidi.
Asante sana. Umesema kipindi cha watoto ni siku gani?
Kipindi cha watoto huwa kinafanyika kila siku ya Jumamosi saa 6 mchana mpaka saa 7, kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 7.
Uliandaa hafla kwa watoto yatima, hafla. Veronica, wewe unahusika na mambo mengi zaidi kwa sababu ukiingia online unakuta vitu vingi sana. Vipi ile hafla ilikuwaje? Ile hafla ilikuwa inalenga nini hasa?
Kwenye jamii ninajishirikisha na vitu vingi sana nje pia tu na muziki. Na kwenye swala zima la hafla ambayo nimeandaa hivi karibuni, nilifanikiwa kuandaa siku ya chakula cha mchana pamoja na watoto yatima ambao ni watoto wa mtaa wa Sabasaba Ukonga Mombasa. Kwa nilifanikiwa kwa kidogo kile kuandaa kidogo hivyo, tukala, tukanywa na maisha yakaendelea. Ndo sadaka yangu ambayo niliitoa.
Ile sadaka ilichukua kwa gharama kiasi gani? Kwa sababu mtazamaji, Veronica ana moyo wa kusaidia watu, hasa watoto yatima, na aliandaa hafla nzuri kabisa na nilifuatilia, ilifanyika vizuri kabisa. Ilichukua gharama kiasi gani?
Kwa haraka haraka siwezi nikawa na kumbukumbu ambayo ni sahihi, lakini tuliweza kufanikiwa kuandaa vyakula vya aina mbalimbali. Kama unavyofahamu kwenye shughuli kunakuwa na vyakula vingi, nyama, wali, sijui kitu gani, vitu mbalimbali, vinywaji na zawadi mbalimbali za watoto ambazo waliweza kupewa. Sasa kwenye gharama kuiweka kwamba ilikuwa ni shilingi kadhaa totally, pia siwezi nikakumbuka rahisi mpaka nirudi kwenye dokumentari zangu kuangalia, lakini sana zaidi ni kwamba tulifanya hicho kitu kwa lengo moja. Zaidi sana nilikuwa nalenga kwamba mimi kama mwanamke na katika haya maadhimisho ambayo tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, nimefanya nini kwenye jamii kama mama? Kwa hiyo nikaona ni vizuri niwe pamoja na watoto ambao hawana baba, hawana mama, basi mimi niwe ndugu yao, niweze kuwa pamoja kwa ajili ya kushiriki furaha hii.
Ikitokea kuna mtu anataka kukusupport, bado huko pale pale unaendeleza gurudumu hili au ulifanya kwa mara moja tu hiyo, au bado unaendeleza nalo?
Kwa mtu akihitaji kunisapoti ninamkaribisha, kwa sababu nina kituo kama nilivyoelezea cha kulea watoto wadogo mchana, ambapo kwenye hicho kituo wale watoto wanaokuja pale kwenye kituo changu kile wanalipia gharama za malezi, lakini wale watoto yatima sasa ambao hawana wazazi huwa ninawapokea, wanashona nguo bure, wanasoma bure na vitu vingi. Sasa anapotokea mtu ambaye ni mdau wa maendeleo, mtu mwenye huruma, mwenye kutamani kusapoti nguvu ya mtu iweze kufikia pale, namkaribisha, si nitafurahi sana. Itakuwa ni surprise kwangu pia na kwa wale watoto.
Mtazamaji, Veronica Kimondo ana kituo pia cha watoto yatima, kwa hiyo pia angependa support yako wewe kama mwananchi Mtanzania popote ulipo. Watoto yatima wanahitaji msaada sana, wasaidiwe. Veronica Kimondo ameweza kubeba huo msalaba, huo mzigo, na wewe ungana naye kwa ajili ya kumsupport. Break.
Tafadhali subscribe.
Wanawake lelelele, wa mama, wanawake lelelele, wa mama, wanawake lelelele, wa mama, wanawake.
Tafadhali subscribe.
Kuna Veronica Kimondo na sasa tunaenda kufunga interview yetu. Mwishoni hapa, una chochote cha kuweza kumwambia mtazamaji wa KST TV anayekutazama siku ya leo?
Cha kumwambia ni kwamba tuendelee kumuomba Mungu sana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kushirikiana zaidi sana, kwa sababu interview ya leo imelenga hasa kwenye promo ya wimbo wa Hongera. Niseme tu kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 wanawake wote tukasherehekee, lakini tukasherehekee kwa utukufu wa Mungu, na kila mwanamke popote alipo, kama una mama mzazi, Basi usisahau kumnunulia zawadi. Nani kama mama?
Kwa wewe Veronica, tarehe 8 hiyo sasa wewe utakuwa wapi? Ili na mimi unikaribishe kama mtangazaji na mimi niweze kukaribia hapo.
Sana zaidi tutakuwa Mlimani City, wanawake wote wa mjini hapa wote tutakuwa tumekutana pale. Kuna mambo mazuri tutakayokuwa tunayafanya. Kwa hiyo nawakaribisha na wanawake wengine, wanawake wajasiriamali watakuwepo pale, wanawake watumishi tutakuwa pale, vitu mbalimbali vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo wanawake wote wajanja tukutane mjini Mlimani City tarehe 8 mwezi wa 3.
Aha, tarehe 8 mwezi wa 3. Wajipangeje wanawake kwa kiingilio au wajipangeje? Kwa sababu kuna wale wajasiriamali wadogo, kuna wale wenye pesa zao, kuna wale wakati. Sasa wajipange bana pale kuingia Mlimani City sio kazi rahisi pale. Mpaka kidogo ushike mfuko usikie unakohoa mfuko. Wajipange vipi?
Wao kama wanahitaji kuja kwa ajili ya kushiriki mambo mbalimbali yatakayoendelea, nafikiri gharama yao ni kutafuta tu pesa kwa ajili ya kununua bidhaa zitakazokuwepo pale, kwa sababu wataviona vingi, wataona mambo mazuri sana, lakini hakuna kiingilio.
Hakuna kiingilio, ni free. Wewe tafuta pesa yako ya kwenda kununua, kufanya shopping, wanaita shopping pale, shopping pale. Okay, Veronica, ni unasali kanisa gani? Yaani unaabudu kanisa gani? Tukipenda pia kufahamu kwa sababu wengi ninao waoji wanatambulisha makanisa yao na wanatambulisha na wachungaji wao. Kanisa lako unalosali linaitwaje?
Swali zuri sana. Yaani ninaabudu katika kanisa la EAGT, niko ambaye liko Ukonga Mombasa. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Geoffrey Joel Mahatane. Ni baba mzuri sana, ananipenda na sisi pia anatutia moyo, na ndio maana nimefikia hapa ni kwa sababu ya maombi yake.
Veronica pale kanisani ni nani?
Mimi pale kanisani ni kiongozi wa wanawake, lakini pia nipo kwenye kamati ya mambo mbalimbali ya wazee katika ushauri na mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni kiongozi na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwimbaji wa kwaya.
Asante sana Veronica. Moja kwa moja kutoka eneo la tukio hapa Segerea, mtaa wa Migombani. Nilikuwa na Veronica Kimondo.
Mwanamke ni chanzo cha ukombozi wa ulimwengu. Kupitia Mariamu mama wa Yesu umeukomboa ulimwengu. Tumepata mtoto mwanaume na amepewa jina zuri, jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Anatutia moyo, anatufariji, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mtetezi wetu, ni msaada kwa wale walioshindwa. Anatupenda Yesu, anatujali Baba, lelelele. Hongera, hongera wanawake, hongereni sana, hongereni wanawake, tumepata ushindi, hongereni, mumepata heshima, mmepata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Tumempata Imanueli, hongereni dunia nzima, dunia yote yashangilia. Tumepata mkombozi, tumepata mpiganaji, tumempata Baba, tumepata mfariji, tumepata Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Hongereni wanawake, hongereni sana. Hongera Mariamu kwa kumzaa Yesu, hongera, hongera sana. Tumepata ushindi, tumepata ukombozi, tumepata amani.
Tafadhali subscribe.